Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, siku leo tarehe 1 ya mwezi wa 9 ni siku muhimu sana kwa msanii Juma Jux, kwani ni siku yake ya kuzaliwa na tumeweza kushuhudia mke wake kipenzi Priscilla basi ameweza kumuishi mume wake kipenzi, lakini pia zawadi nyingi ambazo amemnunulia mume wake Juma Jux, basi tunaweza kusema wow, hii ni kapo ambayo basi inatakiwa iwe kapo bora ya mwaka. Ukiangalia namna ambavyo wameenda haya ndani ya mwaka huu huu 2025 wameweza kufunga ndoa, wameweza kufanikiwa kupata mtoto wa kiume jina lake Rakim, lakini pia ndani ya mwaka huu huu basi tumeweza kushuhudia mambo mengi sana makubwa ambayo yameweza kufanyika kwa hawa watu wawili ambao wanapendana. Sasa Priscilla ameshindwa kujizuia bana, baada tu ya kuona mume wake kipenzi Juma Jux basi ameweza kuongeza mwaka mwingine, akaamua kuandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumuishi mume wake kipenzi. Nitakwenda kuonyesha huu ujumbe ambao mke wake Jux ameweza kuandika kupitia peji yake ya Instagram. Ameweza kuandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili, yani nitakusomea kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho Priscilla ameweza kumwandikia mume wake Juma Jux. Ameweza kuandika happy birthday to my other half, akatagi Juma Jux, the love of my life, my king, my husband, my best friend, my soulmate, my happiness and my everything. Afu akaweka emoji ya kopa. Akasema sijui hata nianzie wapi. Mwaka huu siku yako ya kuzaliwa ni ya kipekee zaidi, si kwa sababu tu tunasherekea, lakini pia safari ya ajabu tunayokaribia kuanza kama walioana na wazazi wapya. Ninaona jinsi unavyonijali, unavyonipenda, kuniongoza na kunilinda, na ninajua utakuwa mume na baba wa ajabu zaidi. Asante kwa kuwa mwamba wangu, furaha yangu, amani yangu, na sasa shujaa wa pekee wa baadaye wa maisha ya mtoto wetu. Wakati wowote ninapohisi huzuni, hakuna mtu mwingine anayeniunga mkono au kuelewa zaidi kuliko wewe. Na wakati mambo yanaenda vizuri, wewe ndiye mshangiliaji wangu mkuu. Ninajivunia ukuaji wako na ninakushukuru sana na kuendelea kuunga mkono maamuzi na ndoto zangu. Siwezi kamwe kumshukuru Mungu vya kutosha kwa kunibariki wewe. Ninaomba kwamba ayajaze maisha yako furaha milele, afya njema, maisha marefu na mafanikio. Akaendelea na kuandika, ninakupenda kuliko maneno yote yanayoweza kubeba. Unanikamilisha, unanifanya nijisikie huru ninapokuwa karibu nawe na uchangamshe moyo wangu. Ninajivunia sana kukuita wangu. Akasema heri ya kuzaliwa Baba Rakim. Basi Jux na yeye akaamua kumjibu mke wake kipenzi baada tu ya kuona huu ujumbe umekuwa mrefu sana wa kumsifia yeye kama baba bora, lakini pia yeye kama mume bora kwa Priscilla. Sasa Jux akacomment akaandika, best wife in the world, I'm so happy to have you baby, as long as napumua utatabasamu na kuwa na furaha milele, mama wa Rakim. Bana, unaweza kuona ni kwa namna gani Priscilla ameshindwa kujizuia na kuweza kumwandikia ujumbe mrefu sana mume wake kipenzi Jux na kuonesha ni kwa namna gani basi anamjali na kumpenda, lakini pia anamtakia kila la heri katika siku yake hii ya kuzaliwa. Unaweza kuona Juma Jux ameweza kuongeza mwaka mwingine, lakini pia zawadi ambazo Priscilla ameweza kumnunulia basi Juma Jux ni zawadi nyingi sana, ikiwemo zawadi ya gari. Kama ambavyo tunafahamu Priscilla ni mwanadada ambaye ametokea katika familia ambayo ni tajiri sana huko nchini Nigeria. Ni mtu ambaye ana pesa zake, ni mtu ambaye anaweza kufanya chochote na akamfanyia mpenzi wake chochote, na ndiyo maana ameamua kumnunulia Juma Jux zawadi ya gari, na wala hawazi. Ni kitu cha kawaida sana katika maisha yake. Ukiangalia Juma Jux ameweza kumfanyia vitu vingi sana, amemfanya akaitwa mama, amempa furaha, amemuoa ndoa ya halali kabisa. Basi ana kila sababu ya kumshukuru mume wake kipenzi ambaye ni Juma Jux. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.